Bila wewe. Miungu mingine ni kazi ya binadamu, Mungu wa kweli ni wewe. Nakuhitaji wewe, bure bila wewe. Miungu mingine ni kazi ya binadamu, Mungu wa kweli ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe. Bwana, nakulilia tu Jehova mchana huu wa leo Bwana, nimerudi huku Jehova, si kwa ajili ya picnic Jehova, si kwa ajili Bwana ya kuzuru, si kwa ajili ya kutembea tu Jehova, bali kwa ajili ya kutafuta uso wako Jehova. Bwana, kulilia nirejeshe tu tena Jehova. Bwana, nirejeshe katika njia zako Jehova. Bwana, nirejeshe katika upendo wako Jehova. Na kulilia Bwana mchana huu wa leo Bwana, nirudishe tu Bwana. Bwana, ninemeshe Jehova. Bwana, nipiganie Jehova, nishindie Jehova, nitetee Jehova. Usiniache Mungu wangu niangamie Bwana. Usiniache nipotee Jehova. Usiniache nipotee Jehova. Na kukimbilia Bwana mchana huu wa leo Jehova, na kuhitaji mchana huu wa leo Bwana, nahitaji uwepo wako mchana huu wa leo Bwana. Bwana, nimekuja katika mlima huu Jehova, nimekuja katika mlima huu kuliita jina lako Jehova, na kuita Bwana wewe uishie milele, na kuita Ebeneza, na kuita Jehova Jire, na kuita Jehova Nisi Bwana, nishushie tu uwepo wako tena Jehova, nahitaji urejesho wako tena Jehova, nahitaji kibali chako Jehova, nahitaji nguvu zako tena Jehova. Bwana nisamee Jehova, Bwana nisamee Jehova. Ninakuja Bwana mbele zako Bwana kwa ajili ya nchi yangu ya Kenya Jehova. Bwana tusamee nchi ya Kenya Jehova. Bwana samea nchi ya Kenya Jehova. Bwana tutetee Jehova. Bwana natangaza amani katika nchi ya Kenya Jehova. Bwana tusamee Jehova. Nimetenda mengi Bwana yasiyokufaa Jehova. Bwana nimekula ambalo hazikufai Jehova. Nimekula pale palipofaa Jehova. Nimetenda Bwana mengi ambayo hayafai Jehova. Bwana tumetenda mapenzi yako Jehova. Bwana tusamee Jehova, turehemu Jehova, turehemu Jehova. Bwana turehemu Jehova. Bwana wale wote ambao wanakulilia Bwana mchana huu wa leo Jehova, wanahangaika, wanashindwa wafanye nini, wanashindwa waende wapi Jehova. Bwana, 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 Bwana nakuita mchana huu wa leo Jehova. Daddy nakuita mchana huu wa leo Jehova. Jehova jidhihirishe Jehova. Bwana jidhihirishe Jehova. Nipe ufunuo Jehova, nipe ufunuo Jehova. Nimepitia mambo mengi Jehova, napitia challenges za maisha Jehova. Nakuita tu mchana wa leo Jehova. I need answer from you. Kama pale Gethsemane Yesu alipokuita Jehova, ulimuonekania Jehova. Bwana ukamuonekania Musa Jehova katika jangwa Jehova. Nakuita Bwana katika mlima huu Jehova. Nimekuja katika mlima huu mtakatifu, nimekuja katika msitu huu Jehova. Bwana nahitaji kukutana na wewe Jehova. Nahitaji ukaweze kunenea tu Jehova. Ninenee tu Bwana, ninenee tu Bwana, ninenee Jehova. Bwana ninenee Jehova. Ikiwa ni dhambi nimetenda Jehova, ikiwa ni dhambi ilitendwa na mababu Jehova, kama ni dhambi ilitendwa na wazazi Jehova, Bwana niondolee Jehova. Damu ya Yesu inasema kwamba imesafisha yote Jehova. Bwana niondolee tu laana zote za kila aina Jehova. Niondolee mateso Jehova. Tuondolee misukosuko katika nchi Jehova. Tuondolee mapepo Jehova. Bwana nahangaika Jehova. Bwana hangaika Jehova na kulilia Jehova. Niinue mimi mtumishi wako Jehova. Bwana linda Angel popote aliko Jehova. Bwana kamera lady popote aliko Jehova. Kama ni mapepo wamemchukua, wakaweze kumwachilia, wakaweze kujua kwamba unaweza Jehova. Na kuita mchana wa leo Jehova. Naliita jina lako Bwana mchana wa leo. Unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada.
Unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili oh, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili ibada, unastahili. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Nasema neno moja Bwana, roho yangu itapona. Sema neno. Baba, usitoke hapo, kaa hapo, kaa tu hapo penye uko, sawa? Usiamke na kuja, sawa? Bwana, aidha tukumlinda Prince Jehova. Jehova, linda huyu kijana Jehova. Bwana mlinde Jehova, mprotect Jehova. Najua Bwana tuko katika msitu huu Jehova. Ni mtoto mdogo sana Jehova, lakini Bwana najua unaweza kumlinda Bwana. Mlinde tu Bwana dhidi ya magonjwa Jehova. Mlinde Bwana dhidi ya mauti yote Jehova. Mlinde dhidi ya any danger that inaweza tokea mbele yake Jehova. Linda tu Prince Jehova. Bwana mlinde Angel popote aliko Jehova. Aliyemchukua Angel Jehova, aliyemchukua Camera Lady, aliyemchukua mke wangu Jehova. Bwana walinde tu Jehova. Uwarejeshe salama salimini Jehova. Warejeshe salama salimini Jehova. Nakataa Bwana haya mapepo Jehova. Haya mapepo yamekuwa mengi Jehova. Yamekuwa mengi Jehova. Yamekuwa mengi katika nchi ya Kenya Jehova. Bwana nayakataa Jehova. Nakemea mapepo yote katika nchi Jehova. Nakemea mapepo yote katika nchi Jehova. Bwana tuma tu malaika wako Jehova. Tuma malaika wako Jehova, akaweze Bwana kushuka, akaweze kutulinda Jehova. Tuma tu malaika wako Jehova. Bwana tutumie malaika wako Jehova. Nahitaji roho wako, nahitaji roho wako Bwana. Ninapoimba roho wako imbe ndani yangu Jehova. Ninaponena roho wako anene ndani yangu Jehova. Ninapoomba roho wako aombe ndani yangu Jehova. Nirejeshe tena. Ninachotaka ni wewe tu Jehova. Ninachotaka ni wewe tu Jehova. Ninachotaka mchana wa leo ni wewe Jehova. Bwana, sitoki jinsi nilivyoingia. Sitoki katika msitu huu jinsi nilivyoingia Jehova. Sitoki Jehova jinsi nilivyoingia Jehova. Bwana nijaze Jehova. Nijaze Jehova. Nijaze Jehova. Bwana nikaweze kukomboa Bwana walioteka nyara Jehova. Nikaweze kuwakomboa Jehova. Bwana ninenee tu Jehova. Bwana nirejeshe Jehova. Nirejeshe Jehova. Bwana naomba tukaweze umbie moyo wa shukrani Jehova. Niumbie moyo wenye msamaha Jehova. Nikaweze kusamea wote walionisamea, walionikosea Jehova. Nami niliowakosea Jehova kaweze kusamea Jehova. Yote kwa ajili ya utukufu wako Jehova. Hey. Umbali nimetoka na mahali nimefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, wacha nikushukuru. Ee Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika. Bwana wewe ni Ebeneza maishani mwangu, mimi nataka Ebeneza nijengwe juu yako. Mimi nataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana. Oh, Ebeneza jiwe langu, Ebeneza jiwe langu. Bwana, kitabu cha Zaburi 23 Jehova unasema kwamba japo nipitapo chini ya bonde la uvuli wa mauti nisiogope Jehova, kwa kuwa Bwana wewe ndiye unayetulinda Jehova. Anayelinda ni wewe, anayeponya ni wewe, anayebariki ni wewe, anayeinua ni wewe Jehova. Wewe unaweza Bwana kubariki na unaweza kulaani. Bwana wewe ni simba wa Yuda, bado wewe ni mwanakondoo Jehova. Wewe ni kondoo wa Bwana.
Bado wewe ni Simba wa Yuda. Wewe ni Mungu ambaye unaondoa Jehova, na bado wewe ndiye Mungu unayejaza uhai Jehova. Bwana, mapenzi yako yaweze kutimia Jehova. Jehova, naweka yoyote anayenitazama Bwana, ninapoanza Bwana ibada hii Jehova ya kufunga na kuomba Jehova kwa ajili ya nchi yangu Jehova, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya fans wangu Jehova. Yoyote anayenitazama, yoyote anayesikia sauti hii Jehova, yoyote anayenifuatilia Jehova, simama na yeye Jehova, simama na yeye Bwana. Bwana, tunapoendelea Jehova, muumbie moyo safi Jehova, wafungulie Jehova, wape ufunuo Jehova, wape kibali Jehova. Umesema mwenyewe kwamba wazee Bwana wataota ndoto, vijana watatabiri Jehova. Bwana, wape uwezo Jehova, wape nguvu, wape mamlaka Jehova, wape nguvu, wape mamlaka Jehova, wape nguvu, wape mamlaka Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wale wote wanaokulilia Jehova, wale wote wanaokulilia Jehova, wale watumishi wako waliokimbilia Jehova, nawaika mikononi mwako Jehova, nawaika mikononi mwako Jehova, nawaika mikononi mwako Jehova, popote walipo Jehova, watumishi wako Jehova, akina Pastor Ken Jehova, wote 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 Jehova, akina Ibra Jehova, ninawaweka mikononi mwako Bwana, ninawaweka mikononi mwako Jehova, ninaweka mikononi mwako Jehova, watumishi wako wote Jehova, wajaze na nguvu zako Jehova, wajaze na uwezo wako Jehova, wajaze na uwepo wako Jehova, uwepo wako Jehova, uwepo wako Jehova, uwepo wako Jehova, nguvu zako Jehova, nguvu zako Jehova. Bwana, shusha nguvu zako za uponyaji Jehova, pokea uponyaji Jehova. Wale wanaokulia magonjwa Jehova, wapokee uponyaji Jehova, wape uponyaji Jehova, waponye Jehova, waponye roho zao Jehova, waponye roho zao Jehova, waponye tu Jehova, kwa kuwa hakuna mponyaji kama wewe. Wewe ndiye tabibu wa matabibu, wewe ndiye daktari mkuu Jehova. Bwana, kwa neno lako moja Bwana, uponyaji tunapata Jehova. Linapotamkwa tu neno lako Jehova, jina lako linapotamkwa Jehova, kansa inaondoka. Jina lako linapotamkwa Jehova, uvimbe wote unaondoka, presha zinaondoka, ukimwi inaondoka. Bwana, ondoa, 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 ondoa magonjwa yote Jehova, ondoa magonjwa yote Jehova, ondoa magonjwa kwa yote anayenitazama, yoyote anayesikia sauti hii, muondolee magonjwa, muondolee magonjwa, muondolee magonjwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Jehova. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Thank you, Father. Yes, Father. Nasema asante. Nasema asante. Nasema asante. Ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega. Babu, usiharibu mkate. Hiyo mkate hapa tusukume hapa karibu miezi mbili. Usiharibu mkate, sawa? Nimekwambia hapo utulie. Wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hello guys, ladies and gentlemen, my beautiful people, blessed people of God, the chosen people, the chosen generation of God, how are you? Yoyote ambaye ananitazama, if you are watching me na hujasubscribe kwanza, before tuendelee, just subscribe kwa Official Clinton na Wanawe. Pia kuna link ya Camera Ladies Show, subscribe pale, tutaweza kuendelea. So guys, mimi nimekuja hapa after kenye kili happen. I've decided to come to this mountain. This, in fact, this is a forest. Kuuliza Mungu why Kenya inapitia haya mambo ambayo tunapitia saa hii. Challenges, itawezekanaje mtu umeokoka lakini unateseka? Na kuna watu kwa mashetani, mailiminati, kwa wanatesha magari kubwa kubwa, wachawi. How comes?
Na tunaambiwa kwamba baba yetu ni mshika hazina mikononi mwake, fedha, mali, gold zote ziko mkononi mwake. How comes tunahangaika? Hiyo ndio kitu nimenileta hapa. Nimekuja kuuliza Mungu mbona ametuachilia. Nataka tu Mungu aweze kuninenea na mimi nitakuwa nikiwaletea, I'll be updating you. So sikuweza kuonyesha ni venye nimekuja huku, but tutaendelea kuwa na nyinyi hapa. Mumeona last day, the other day, my daughter, sijui kama my daughter my pepo, kamera nilikuwa imetekwa nyara na my cameraman, former cameraman. Kumbe si cameraman alikuwa ameniteka nyara guys. Niliwaambia mkiona mtu anafanya kitu, before you judge, before mlaumu, just pray for that person. Just pray for that person, unaona? Na ukaweze kujiuliza ni kwa nini anapitia hayo ama kwani anafanya maneno. Kumbe yule, that was, ile ilikuwa ni pepo imeingia kule kijana. Ilikuwa ni pepo. Na sasa kuna ma-agents wameamushwa wengi wengi wengi. Sasa sijui kama kumbuka Queen Zainab. Queen Zainab ameinuka tena kutoka baharini. She is after camera lady. Yaani aliapa lazima mimi ndo nimuoe, lakini mimi nasema lazima naye atajua Yesu ni Bwana. I will marry camera lady, ndaishi na camera lady. Yeye ndiye ameteka nyara camera lady. Na kwa hiyo huu msituni nawaambia guys, itatoka na majibu. Ninapotoka katika msituni, pia wewe ambaye unanitazama utatoka hapa na majibu yako. So guys, let us keep on praying. Stay tuned. Just share this video. Mshare video kila mtu akaweze kupata. Mkaweze kufuatilia, muone makuu ambayo Mungu anaenda kutenda katika msitu. Mungu najua yuko hapa. I know God is in this forest, in this mountain. God is. Our God is everywhere. So long as umemwita, anaitika. Mungu ni mwaminifu sana, hajaiacha mja wake. Nawaambia, believe me, just stay tuned. Baki moja naambia, wacheni kujudge, don't judge, msikuwe kujudge faster faster. Whatever you think, whatever you want to judge, before you judge, just ask God to forgive you first na akupe ufunuo, uweze kujua mbaya na nzuri, akufungue macho ya roho. Praise God. Praise God. Amen, praise God, mnaniangalia. Hata amen mwezi sema. So, just stay tuned na muweze kushare hii video guys. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta why. Mimi ndo nimeoa tu juzi juzi. Yaani itakuanga tu after hii ni hii, after hii ni hii. So I want to know wapi nimekosea. Unajua sometimes dhambi ya wazazi inaweza kufuata, laana ya wazazi. Labda babu yako alifanya kitu kitambo. Unapata labda babu yako aliua mtu kitambo. Hiyo roho ya uuaji inakaa ndani yako. Umeokoka yes, lakini uko na roho ya kifo. Uko na roho ya madeni. Labda babu yako alikufa na deni ya wenyewe, akazikwa deni ya wenyewe. Unaona? Hiyo roho inakufuata ya madeni. So here guys, just stay tuned. Mtakuwa mnapata many revelation here kwa hii forest. So mkuja hapa kuomba. So ilikuwa tu ni update tu kidogo, but just stay tuned, nitakuwa niko update. Wacha tuweze kumaliza, niweze kuimba wimbo moja, tumalize, tufunge. But from today siko kwa nyumba, siko home sasa. Na nimekuja na mtoto wangu, mamangu juu ako kazi, mtoto wangu siwezi muacha because anadhaibiwa. Ninatembea naye katika msituni. Kitafanya tutamwombea tu Mungu tu aweze kumlinda. Nimekuja na Prince ako pale, but ndamweka off camera. Juu pia hii kamera pia mapepo wanachukua advantage. Mapepo wanachukua advantage, wanakusoma penye huko. So nimekuja huko na Prince ako hapo behind camera, ako hapo hivyo. You just stay tuned. So acha tuombe, tumalize. Niende niangalie, naona kanang'ana kula mkate hapo, mkate bila maji. Niende nikapatie maji kakunywe nayo. But just stay tuned. So we just worship, nikaweze kuomba, tufunge, tutameet kesho tuweze kuendelea. Hapa ni maombi, ni kufast and pray mpaka, na kama uko pale unanisaidia unataka kufast, just fast with me, fast with me. Niko hapa for 2 weeks na niko sure wakati nitamaliza hii kifungo hii 2 weeks, God, kama utafunga na mimi, God will bless you so much. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Nimekukimbilia ewe Bwana, Nisiaibike milele. Watoto wangu na waweka kwako wewe Yesu, siwache waaibike Jehova. Bwana walinde tu Jehova, Bwana watoto wangu Jehova wakaweze kutumikia, wainue Bwana, wafanye watumishi wako Jehova. Tusiaibike milele, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Bwana sema ni asante Jehova, liinuliwe liabudiwe jina lako Jehova, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bwana bariki yote anayenitazama. Bwana mjaze na neema yako Jehova. Bwana, kama ni magonjwa yanamsumbua, kama ni laana yanamsumbua, kama ni pesa zimekwama mahali kokote Jehova, kama ni ndoa Bwana, kichochote ambacho kinamsumbua yote anayenitazama Bwana, muondolee katika jina la Yesu Kristo, muondolee katika jina la Yesu Kristo, muondolee katika jina la Yesu Kristo, ondoa katika jina la Yesu Kristo. Liabudiwe liinuliwe jina lako, kwa kuwa hakuna jina lingine Bwana tulilopewa kama lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Thank you so much for viewing. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for sharing. From this side, I am official Clinton Nawanawe. I'm Anita Evangelist Clinton. God bless you. God bless you. Shalom. Let's meet on another episode.